Mheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Pwani mkiongozwa na mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Kibaha ndugu Nixon Simon, mwenyeviti wa halmashauri za mkoa wetu wa Pwani mlioko hapa, wakurugenzi halmashauri mlioko hapa, makatibu tawala, wamiliki na viongozi wa makampuni ambao ni wadhamini wa maonesho haya wakiongozwa na kampuni ya King Lion, Fujian, Backbone Company Limited, PMM Logistics, PPRA, NSSF, NIC, WCF na mabenki yote mlioshiriki hapa. Waheshimiwa madiwani mlioko katika uwanja huu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wakuu wa taasisi za umma na binafsi mlioko hapa, watendaji wote wa serikali, wawekezaji na washiriki mbalimbali wa maonesho haya, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua na kutumia fursa hii kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu aliyetuwezesha kukutana mahala hapa siku ya leo. Pili, ni washukuru uongozi wa mkoa wa Pwani kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya uwekezaji, kufunga maonesho ya 4 ya viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Pwani. Aidha, nitumie fursa hii kupongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Pwani na wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wote mlioandaa jambo hili, na kwa hakika lazima tuwape maua yenu. Pwani hoye! Mama Samia hoye! Pia nawapongeza wazalishaji wenye viwanda na waoneshaji kwa kuleta bidhaa zao na teknolojia mbalimbali pamoja na wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuona maonesho haya. Na kwa namna ya kipekee katika wananchi hao nimefurahi kumuona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini akiwakilisha waheshimiwa wabunge wengine wote katika mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Michael Mwakamo. Ndugu wananchi, katika awamu hii ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali inaendelea kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, kufungamanisha uchumi na maendeleo ya watu, kujenga mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji. Ili kufanikisha azma hii, tayari serikali imeamua kuchukua hatua za kimkakati na kutekeleza miradi ya kimkakati ambayo itakuwa na matokeo makubwa katika sekta ya viwanda na nyingine za kiuchumi katika nchi yetu. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli mpya ya standard gauge, kuboresha shirika la ndege ATCL, ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ya ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, kusomesha kwa wingi rasilimali watu katika fani na ujuzi adimu na maalum kwa maendeleo ya viwanda na watu, na uanzishwaji wa maeneo maalum ya kiuchumi. Maeneo mengine ya kimkakati ni kilimo, madini, mifugo, uvuvi, misitu, wanyamapori, utalii, biashara na masoko. Ndugu wananchi, katika mkoa wa Pwani shughuli za uzalishaji viwandani zimekuwa zikiongezeka na kukua kwa kasi, na nilikuwa nanong'ona hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Katika awamu hii ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, viwanda vipya 131 vinajengwa na vitaendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu wa Pwani, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa anazozifanya za kuhakikisha kwamba uwekezaji katika taifa letu unakuwa na uwekezaji huo ndani ya mkoa wa Pwani umekuwa ndiyo kielelezo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wanapwani tunamwombea afya njema, aendelee kuliongoza taifa letu liendelee kupata mafanikio makubwa sana.